Hilo ni tatizo la kitaalamu. Ndio maana wananchi walikuwa wanahimizwa kwamba wasisubiri dakika ya mwisho. Walishauriwa sana kabla ya kuisha hiyo miezi 8 iliyopita tangu tuanze hili zoezi kwamba waende ofisi za kitambulisho cha taifa, mamlaka ya kitambulisho cha taifa kule NIDA, na kwa watoa huduma zao wao ili waweze kusajili upya laini zao. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya wananchi ambao walikuwa na namba za kitambulisho cha taifa kutoka NIDA na walikuwa na uwezo wa kusajili upya laini zao za simu, ilivyofikia pale awali tarehe ya mwisho Disemba 31, 2019, ikabainika wananchi milioni 7 walikuwa na hizo namba na hawakuona umuhimu wa kuenda kwa makampuni yanayotoa huduma za simu za mkononi kwenda kusajili upya. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Sasa wengi wamesubiri dakika hii ya leo ili wajisajili. Utakuta kila mwananchi hapa nchini kwetu anataka afanye hivyo. Kanzi data au database au mitambo inalemewa. Ikiisha siku ya kesho, zoezi litafanyika kama maagizo yalivyotolewa.